Habari yako mtazamaji, karibu tena kwenye mwendelezo wa vipindi vyetu, na leo tutazungumzia mazoezi mepesi kwa mazingira ya nyumbani. Unajua kwamba unaweza kupata mwili wenye afya njema bila kwenda kwenye sehemu za mazoezi wala kutumia vifaa vya gharama kubwa. Tafiti za kisayansi zinaonyesha kwamba mazoezi madogo ya nyumbani yanaweza kusaidia kupunguza hatari ya magonjwa ya moyo, kuongeza nguvu ya misuli, kuimarisha akili na kubwa zaidi kuongeza uwezo wa kuishi muda mrefu pasipokuwa na changamoto zozote za maradhi. Leo nitakueleza mazoezi 15 rahisi, lakini mazoezi haya yana nguvu kubwa kujenga afya yako, na mazoezi hayo unaweza kuyafanya nyumbani pasipo kutumia vifaa vyovyote vinavyohitaji gharama. Mimi naitwa Dr. Mkina kutoka NatureMed Supplies. Namba za simu zinapita chini ya screen ya video hii. Unaweza kuwasiliana nasi kwa kuomba ushauri au kuhitajia tiba zozote zilizoandaliwa kwa msingi kibiolojia. Kama ni mara ya kwanza kukutana na video zetu, na kukumbusha bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kuwasha alama kengele ili uwe wa kwanza kuona video hizi pale tunapoziupload. Salia nasi hadi mwisho ili uweze kufahamu mazoezi haya 15 na kuweza kujenga afya yako. Zoezi la kwanza ni kutembea ndani ya nyumba. Kama huna nafasi ya kutembea uwanjani, tembea ndani ya nyumba yako ni tiba yenye nguvu kubwa ndani ya mwili wako. Tafiti zinaonyesha kuwa dakika 15 za kutembea husaidia sana kupunguza kiwango cha sukari kwenye damu, kuimarisha mzunguko wa damu pamoja na kupunguza hatari ya shinikizo la juu. Hata kama sebule yako ni ndogo au korido yako ni ndogo, lakini kwa kutembea huku mara kwa mara unaimarisha misuli yako ya miguu, kuchoma kalori pamoja na kusaidia kupunguza uzito. Utafiti uliofanyika na chuo kikuu cha Harvard umebaini kwamba kutembea mara kwa mara huchangia sana kupunguza uwezekano wa kupata magonjwa ya moyo kwa asilimia kubwa. Na hili ndio zoezi ambalo ni rahisi kutendeka kwa mazingira nyumbani, na hata kama sehemu hizo ni ndogo, lakini kutembea huku kutasaidia sana mazingira yako ya kiafya kuwa salama. Zoezi la pili ni kukaa chini na kusimama. Mazoezi haya kukaa na kusimama huimarisha sana misuli ya miguu pamoja na nyonga, na huku akisaidia kuimarisha mifupa. Sayansi inatueleza kwamba mazoezi haya husaidia sana kuongeza uzalishaji wa homoni zinazohusiana na ukuaji wa misuli, jambo ambalo linasaidia sana mwili kupata nguvu mpya zaidi. Mazoezi haya pia husaidia sana kuzuia upotevu wa nguvu zinazotokea kadri umri unavyozidi kuongezeka, na watafiti wanasema kwamba watu wanaofanya mazoezi haya mara kwa mara mifupa yao inakuwa ni imara zaidi na haiwezi kuvunjika hovyo na wala hawezi kudondoka kupata majeraha madogo madogo. Kwa kufanya raundi 10 kila siku asubuhi zinatosha kabisa kuimarisha afya yako na kuweza kuepuka changamoto zinazoweza kujitokeza. Zoezi la tatu ni push up. Push up za ukutani ni mbadala mzuri sana kwa wale ambao wanapata ugumu kwa kupiga push up za ardhini. Kwa kuweka mikono yako ukutani na kuisukuma mara kadhaa, unapata faida kubwa sana kuimarisha misuli ya kifua, mabega pamoja na mikono. Tafiti zinaonyesha kwamba zoezi hili linaongeza sana nguvu ya misuli pamoja na kuimarisha afya ya moyo kwa kuongeza mtiririko wa damu, na pia inafanya mapafu yafanye kazi vizuri kwa ufanisi zaidi. Na push up hizi ni rahisi na hazihitaji nafasi kubwa, lakini manufaa yake ni makubwa mno pindi utakapoanza kufanya mazoezi haya. Zoezi la nne ni kukunja magoti ukiwa kitandani. Zoezi hili linafanywa ukiwa umelala chali, kisha unakunja magoti yako kukaribia kifuani, na harakati hii inasaidia sana kuimarisha misuli ya tumbo pamoja na mgongo wa chini. Watafiti wa mazoezi wanasema kwamba zoezi hili linaondosha maumivu ya viungo pamoja na kuimarisha pingili za uti wa mgongo. Sayansi inatueleza kwamba zoezi hili lina uwezo mkubwa sana kuimarisha misuli yako, jambo ambalo linasaidia sana watu kusimama kwa muda mrefu au kutembea bila kuwa na matatizo yoyote ya kiuno. Na zoezi hili ni muhimu sana kwa watu wenye maumivu ya mgongo au wale wanaokaa muda mrefu kazini pasipo kusimama. Zoezi la tano ni kuvuta pumzi kwa kina. Mazoezi ya kuvuta pumzi kwa kina huimarisha sana mapafu na kuongeza kiwango cha oksijeni mwilini, na kupumua kwa kina mara kwa mara hupunguza msongo wa mawazo na kusaidia mapigo ya moyo kuwa ya kawaida na kuimarisha usingizi kiujumla. Tafiti za kitabibu zinaonyesha kwamba watu wanaofanya mazoezi ya kupumua kwa kina hupunguza hatari ya kupata shinikizo la damu pamoja na matatizo ya kupumua, na pia huchangia sana kuboresha uwezo wa kumbukumbu pamoja na umakini. Na zoezi hili pia halihitaji nafasi kubwa, bali linahitaji dakika chache za utulivu pamoja na umakini. Zoezi la sita ni kuruka bila kamba. Hata bila kamba halisi unaweza kufanya mazoezi ya kuruka, na zoezi hili lina uwezo mkubwa sana kufanya moyo na mapafu kufanya kazi vizuri na kuimarisha mishipa ya damu na kuchoma mafuta kwa urahisi. Tafiti zinaonyesha kwamba kuruka mara kwa mara hupunguza hatari ya kupata ugonjwa wa kisukari cha aina ya pili, na pia husaidia sana kuongeza mzunguko wa damu kwenye ubongo, jambo ambalo linaimarisha akili. Na zoezi hili ni rahisi na linafanyika hata sebuleni au hata chumbani kwako, na ni muda mfupi tu utautumia kwa kufanya zoezi hili. Zoezi la saba ni kukaza tumbo. Kwa kuweka mikono na magoti chini kisha kushikilia mwili kwa sekunde kadhaa, unapata nguvu kubwa kwenye misuli ya tumbo, mgongo pamoja na mabega. Sayansi inatueleza kwamba mazoezi haya pia yanapunguza maumivu ya mgongo wa chini pamoja na kuimarisha umbo la mwili. Wataalamu nao wamekazia kwa kusema kwamba misuli ya ndani inapokuwa imara, unapunguza hatari ya kupata uwezekano wa matatizo ya pingili pamoja na maumivu ya magoti. Zoezi hili ni dogo lakini manufaa yake ni makubwa kwa mwili mzima. Zoezi la nane ni kukunja mikono kwa kutumia chupa za maji. Kama huna vifaa vya mazoezi, tumia chupa za maji kama uzito mdogo. Zoezi la kukunja mikono linajenga misuli ya mikono pamoja na mabega. Tafiti za kiafya zinaonyesha kwamba watu wanaofanya mazoezi ya nguvu ndogo mara kwa mara hupunguza hatari ya kupoteza misuli kadri umri unavyoongezeka, na pia linaongeza uwezo wa kufanya kazi zako za kila siku pasipo kupata maumivu yoyote ya misuli. Zoezi la tisa ni kusimama kwa vidole vya miguu. Zoezi hili ni rahisi sana lakini lina faida kubwa. Kusimama kwa vidole vya miguu mara kadhaa husaidia sana kuimarisha misuli ya nyuma ya miguu pamoja na viungo vyake.
Na wataalamu wanasema kwamba zoezi hili linaongeza sana usawa wa mwili na kuzuia kuanguka kwa watu wazee na linaongeza sana mzunguko wa damu kwenye miguu. Zoezi hili linasaidia sana kuondosha ganzi pamoja na maumivu ya miguu kwa watu ambao wanakaa kwa muda mrefu. Zoezi la 10 ni kuinua goti moja juu. Zoezi la kuinua goti moja juu kwa kupishanisha na goti lingine kwa mpangilio linasaidia sana kuboresha tumbo, nyonga pamoja na mapafu. Tafiti zinaonyesha kwamba zoezi hili linaongeza uwezo wa moyo na mapafu kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa, na pia zoezi hili linasaidia kuchoma mafuta hata yale ya tumboni. Zoezi hili ni rahisi sana na linaweza kufanyika hata sebuleni ukiwa unatazama televisheni. Zoezi la 11 ni kukaa chini na kunyoosha mikono. Kukaa chini na kunyoosha mikono kuelekea mbele kwenye vidole vya miguu unapata faida kubwa sana kuongeza unyumbufu wa mwili. Zoezi hili linaimarisha sana mgongo kufanya kazi vizuri pamoja na kuimarisha misuli yake na kuzuia majeraha madogo. Sayansi inatueleza kwamba zoezi hili linaongeza mtiririko wa damu kwenye misuli ya nyuma ya miguu pamoja na mgongo, na jambo hili linasaidia sana kukaa sawa kwa muda mrefu pasipokuwa na changamoto zozote. Zoezi la 12 ni kupanda na kushuka ngazi. Kwa wale wenye ngazi nyumbani, kupanda na kushuka mara kadhaa ni sawa na mazoezi ya moyo. Tafiti zinaonyesha kwamba zoezi hili lina uwezo wa kuchoma kalori mara mbili zaidi ya kutembea kawaida, na pia lina uwezo wa kuimarisha moyo, mapafu pamoja na misuli ya miguu. Na kupanda ngazi mara kwa mara hupunguza hatari ya kupata magonjwa ya moyo na kuchangia kuimarisha afya ya mifupa. Zoezi la 13 ni kurusha mikono juu na chini. Kurusha mikono juu na chini kwa kurudia mara kadhaa unachangia kuimarisha mabega pamoja na mgongo. Sayansi inatueleza kwamba zoezi hili linaongeza sana mzunguko wa damu kwenye sehemu za juu za mwili na kusaidia kupunguza msongo wa mawazo. Na pia zoezi hili lina uwezo mkubwa sana kuongeza nguvu ya mapafu pamoja na kuongeza kiwango cha oksijeni kinachoingia ndani ya mwili. Zoezi la 14 ni kukaa na kuvuta tumbo ndani. Zoezi hili ni rahisi sana lakini lina nguvu kubwa sana kwenye misuli ya ndani ya tumbo. Kukaa na kuweza kuvuta tumbo ndani na kulishikilia kwa sekunde kadhaa kunasaidia sana kuimarisha umbo la mwili na kupunguza mafuta tumboni. Watafiti wanasema kwamba misuli ya ndani ya tumbo inapokuwa ipo imara, mwili unaweza kuwa na uwezo mkubwa sana kuweza kuhimili harakati zozote zile zinazochangia maumivu ya mgongo pamoja na kiuno. Zoezi la 15 ni kunyoosha mwili kabla na baada ya kulala. Kunyoosha mikono, miguu, mgongo kabla ya kulala na baada ya kuamka ni zoezi dogo sana lakini lina nguvu kubwa. Tafiti zinaonyesha kwamba zoezi hili la kujinyoosha linaondosha uchovu wa misuli, kuongeza mzunguko wa damu pamoja na kuimarisha usingizi, na pia linasaidia sana kupunguza uwezekano wa kuumia wakati wa kufanya kazi zako za kila siku. Na zoezi hili ni rahisi sana lakini faida yake ni kubwa sana kwa muda mrefu. Sasa umejionea mwenyewe kwamba kuna mazoezi 15 rahisi lakini yenye faida kubwa kiafya ambayo unaweza kuyafanya kwa mazingira nyumbani pasipo kutumia gharama zozote. Kumbuka kwamba siri ya afya bora sio kufanya mazoezi magumu kwa wakati mmoja, lakini unapoanza kidogo kidogo kila siku ndo siri kubwa kuweza kujenga afya yako moja kwa moja na kuishi miaka mingi pasipokuwa na changamoto zozote za kiafya. Kama video hii imekupa manufaa makubwa, na kuomba sana bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kuwasha alama ya kengele ili kwa kwanza kuona video zetu pale tunapoziupload. Tuambie hapo sehemu ya comment kama una kitu ambacho nataka tukizungumzia au kuna mazoezi mengine yote ambayo unayafanya na wengine waweze kufahamu. Like pamoja na kushare na marafiki zako na wao kuelimisha mazoezi haya 15 waweze kuyafanya na wao kuimarisha afya zao. Kama unahitaji ushauri wowote wa kiafya au unahitaji tiba zozote zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia, namba za simu zinapita chini ya skrini ya video hii. Mimi naitwa Dr. Mkina kutoka NatureMed Supplies, ambapo tunahitaji sana kuhakikisha kwamba kila mwanadamu anaweza kuimarisha afya yake kwa vitu ambavyo ni asilia. Asante kwa kutazama video hii mpaka mwisho, barikiwe sana na tukutane tena kwenye video zingine zinazofuata.